Online TV.
Kwa sababu wale wa Zambia kukamata wanakufunga kamba hivi. Alafu wanakufunga kwenye gogo kama hiki hapa. Kwa hiyo hapo furukuti.
Na ulifungwa hivyo.
Yao. Na mimi walinipiga hiyo, wanipiga hiyo. Ushaona bana.
Hiyo kwamba ni adhabu yao ndio staili hiyo.
Adhabu yao hiyo hapo hiyo. Siku nyingine wanaweza kukufungia tu hata kitu hivyo kwa kuchukua ile expel kwa kupulizia expel. Ushaona bana. Mradi tu wewe mpoteze.
Sio wewe umesema na wewe mambo naweza kidogo umepiga piga.
Kwa mpingu sasa, pingu unajua pingu? Pingu ni chuma, ushafungwa pale unafanyaje? Watoto wa omba omba, sio omba omba, watoto wanachukua ni lazima hela, lazima utoe hela.
Kwa nini?
Basi tu
Wanakuwa kwenye makundi au?
Wanakuwa makundi, wanakuja ninginia kwenye kioo na usipompa hela anaweza kuvunja kioo. Anakuvunja kabisa kioo. Kwa hiyo unakopa mtu unampa ina change.
Shilingi ngapi?
Unaweza kumpa faranga 1000, faranga 2000.
Na wewe unakuwa ushazi change kabisa unapokuwa wakati unatoka.
Usha change kabisa. Usha change kabisa kwa sababu Ushajulikana kabisa bwana.
ushajulikana kwamba ukija pale moto.
Washajulikana kabisa. Na watoto wale wakikufanyia fujo ukaenda kuwashtaki wale wazao wa Kongo wakwambia wao watoto wenu hao, watoto madereva hao. Bwana. Sasa unakuta sio kitu sio kama mtoto madereva, mtoto dereva ndio amfanyie fujo dereva. Omba lazima dandie gena, lazima umpe hela. Ushaona bwana. Na vinginevyo hapo unaweza kutesha uhai wako vile vile. Kaenda ukuta pikipiki imekuovertake. Ile pikipiki kapunguza mwendo, kapunguza mwendo mpaka kafika kwenye usawa wa gari yako. Unakuta karukia kakata pipe. Na ukata pipe gari haiwezi kuondoka. Na hasa hasa ukiwa peke yako. Kwa hiyo kule unatakiwa utembee convoy na moto moto kweli kweli. Hoteli zingine kule Zambia, sababu wenzetu kule hawachagui vyakula. Kule utakuta nyani analiwa, utakuta choka nyani chatu analiwa. Chavi chavi utakuta ndio kama dagaa. Sisi huku tuna dagaa ya Mwanza, tuna dagaa kauzu na nini? Lakini Zambia wana chavi chavi fulani, chavi chavi fulani, chavi fulani, ndio kama kule dagaa fulani.
Chavi hao huku tunaona.
Hawa unaona wewe.
Wanakula.
Wanakula hawa. Ushaona bana. Sasa utakuta wezi mimi nikisema kwa nini nikanunue chakula sehemu fulani pale wakati sijajua kapika kitu gani.
KM Online TV.
Na kazi nilianza mwaka 1993 na niliamua kuifanya hii kazi ya udereva kutokana sisi na kazi yetu ni familia yetu wote ni madereva. Tangu baba yetu, babu yetu mpaka sisi watoto wetu, na mimi mtoto wangu naye vile vile ni dereva. Ushaona bana. Kwa hiyo iko ndani ya damu yetu. Ushaona bana. Kwa hiyo kazi tulianza muda mrefu sana. Nilifanya kazi IST International School of Tanganyika, nikatoka nikafanya kazi ubalozi wa Russia, nikaachana nikatoka, nikafanya kazi Serengeti Breweries, nikafanya nikatoka. Unaona, lakini cha mwisho kilichonivutia maslahi yalikuwepo, lakini kama Breweries ile haikwenda na dini yangu. Ushaona, kwa mfano nafanya tu kwa sababu kama ni kazi. Lakini dini yangu ile kampuni ilikuwa inatengeneza ni pombe, nikaona bora ni drop down mwenyewe. Ushaona bana, ili kusudi kuendelea kwa sababu ulikuwa unakwendea vishawishi viko vingi, marafiki wako wengi, watakutaka kutoa Jumapili, Jumatatu utoke out. Ushaona bana, kwa hiyo mimi kitu ilinishinda. Nikaona bora nijiuzuru mwenyewe. Katika kutoka kwangu kabisa sasa nitafute, kuna rafiki yangu mmoja kuendesha magari makubwa, yeye kwa katika upande wa Skyway. Yule rafiki yangu ndo alinishawishi sana katika magari makubwa. Ushaona bana. Kweli nikapata ushawishi, akanifunzisha magari makubwa, tukawa tunaenda Mtwara huku, kuna kipindi fulani bomba la Msimbazi lilikatika kule. Tukawa tunaenda usiku kwa usiku kule. Ushaona bana, usiku usiku tunapiga mabomba tunarudi, tunapiga mabomba tunarudi. Ushaona bana, na mimi nikapata sasa hamasa ya kuwa driver magari makubwa. Unaona bana, nikapata passport yangu na leseni yangu ilipokuwa kubwa, nikajiunga na kampuni moja ilikuwa inaitwa Ohan Transporter. Ohan Transporter nikapiga hapo Tanzania hapa hapa. Nikapiga kazi pale, shamba, lakini sikuendana nao vizuri. Lakini mara mwisho nikaja kaingia katika Liberty Transcargo. Liberty Transcargo hawa nao mpaka sasa hivi ni mwaka wa 6 tangu nimeanza nao. Nasafiri katika nchi za Zambia, Kongo na sana sana Rwanda. Lakini sasa hivi sana sana ni Zambia na Kongo, kwa sababu unapokwenda Kongo lazima upite Zambia. Hizi nchi mbili lazima uzipite. Yaani uingie Zambia, utembee, umalize Zambia, uingie Kongo. Kwa hiyo hapa kuna boda mbili. Kuna boda ya Tunduma ambayo inaitwa Nakonde, ambayo ni boda hii ya Zambia na Tanzania. Ukiingia pale Zambia Tanzania, kwa sababu sina biba salfa pale lazima kwenye foleni nani inaanzia kuingia, unaingia usiku saa 2. Ndio unaanza kuvuka usiku saa 2. Lakini ile kuvuka kwa saa 2, bwana, wewe mpaka unatoboa ile boda, yani kilomita kama 10 tu. Lakini hapo unaweza ukaingia upande wa Zambia, bwana, labda asubuhi yake. Kutokana kwa sababu asubuhi wanaanza kuipisha matenki, akisha matenki yanapita container. Kwa hiyo kutoka container sasa tunakuja na Ruzikago, ambapo sisi ndio tunabeba Ruzikago. Kwa hiyo sisi tunaingia saa 2 usiku katika foleni. Ajenti anakuambia bwana ingiza gari foleni saa 2 usiku.
Saa 2 usiku ushaingiza gari foleni, sasa foleni mpaka ukazunguke uende njia ya Sumbawanga, ukazunguke uje tena pale, utoke huku, uende huko. Kwa hiyo utakujikuta mpaka asubuhi yake ndio unaingia upande wa Zambia. Kwa hiyo ukifika kule unaweka gari yako, unafuatia dokumenti, unaenda unagonga, asubuhi yake tena unaondoka.
Yeah. Sawa, twende moja kwa moja kwenye visa na mikasa ambayo unakutana navyo wewe sasa katika kazi yako.
Mikasa mimi nilikutana nayo kwanza, mkasa mmoja mkubwa sana nilikutana nao wakati mwaka juzi. Mwaka juzi wakati natokea Kongo, wakati Kongo shaka miezi mitatu. Ushabana, wakati nakuja niko katika barabara ya Zambia ambayo barabara ilikuwa inatengenezwa sehemu moja inaitwa Isoka. Ile sehemu ya Isoka wakati inatengenezwa, ushaona bana. Sasa katika mvua ilikuwa imenyesha, kipindi cha mvua. Ile mvua iliponyesha, ina maana ile service road ilikuwa inatengenezewa ambayo ndio watu wapite kwa muda, wakati huo barabara kubwa inajengwa, ile ikajaa mpaka magari yakazibana. Kwa hiyo yakakingana magari pale, ikawa ya kwenda mbele hayaendi, ya nyuma hayaendi. Wakaja wenyewe wale wa China wakafungua barabara, tupite hii barabara ya lami ambayo ilikuwa inatengenezwa. Lakini wakasema mbele mtakuta mchapuko, mtaingia kwenye barabara tena ile mbovu ambayo service road. Kwa bana. Sasa ile trekta ilivyokuja, likaanza na kwangu pale kufungua njia. Mimi niko na gari moja ya Kichina inaitwa FAO. Ikaanza kufungua pale njia. Ilipofungua njia, mimi nikawa ndo wa kwanza kudanda ile barabara. Nyuma kwa msafara unakuja nyuma yangu ambayo unanifuata mimi sasa.
Kuna magari kama mangapi yanakufuata nyuma?
Magari yanaweza kufika kama 30 au 40. Unanifuata nyuma. Sasa wakati nakuja ile njia, mimi njia mchapuko sikuiona, nikawa naendelea mbele tu. Naendelea mbele tu. Sasa mbele kabisa mpaka nakamaliza kuna kikona kidogo nikakuta beria imewekwa.
Kwani kulikuwa hakuna vibao ambavyo vinaonyesha kwamba inatakiwa upite kwa upita?
Kwa hakuna ile njia ilikuja kama dharura tu. Kibao kwa hakuna kusema kweli. Ilikuwa ni ya dharura. Ushaona bana. Basi mimi nikawa naenda mbele, sasa kwenda mbele nikakutana na Wachina, bwana, wamekaa na machepe chepe yao na wafanya kazi wao, na mimi kaanza kushangaa.
Mwaka gani?
Hiyo ilikuwa mwaka jana. Bwana, akawa anashangaa. Mimi nashangaa sana, sasa mimi nishapata uoga kwa sababu anaona kule kwenda sio. Kumbe ile service kuna njia moja iko nyuma tena washaichi wameichungua vile vile, lakini hamna signal yoyote kusema kama hii utachapuka huko.
Na hapo kuna mzigo.
Na hapo ndipo na mzigo. Ushaona bana. Basi bana, mimi nikuta pale nashangaa watu wananikimbiza, wale wafanya vibarua. Kunikimbiza, wengine wana machepe wakati wanajenga barabara, machepe ukaanza fujo pale, bwana, kwani umekuja huku uko signal? Nikamwambia mimi Kiswahili naongea Kiswahili, nao wanaongea Kiswahili.
Walikuwa wanaongea Kiswahili.
Unaona bana? Kwa sababu pale kutoka Isoka na Nakonde ni kilomita 100. Pale kuna ujirani mwema. Utakuta Zambia wako kule, Tanzania wako huku, na Tanzania wako kule, Zambia wako huku. Ushaona bana? Basi sasa ikaanza vurugu. Katika vurugu, bana, mimi mmoja katika kupigana pigana jamaa
Yaani hasa walichokidai ni nini? Yaani kwa nini umepita kwenye njia?
wanadai kwa nini nimepita kule njia yao nimekuja huku, ati njia kule imewekwa diversion ya kuingilia kule. Nikamwambia mimi jamani sikuiona na kwa hiyo haija kaweka kibao.
Na wakati huo hawajaweka kibao.
Bana, wenyewe wasema ni dharura au kuweka kibao. Sasa mimi nabishana nao, wasema kibao kipo, nikamwambia kibao hakuna, twende kwa kiona hamna kibao kipo. Ikabidi mtu mmoja akashuka pale akanipiga kofi. Akapiga kofi mimi sijakubali, na mimi nikashuka na tukaanza kupigana. Sasa katika kupigana pigana, Mchina akakaa pembeni.
Anaangalia mchezo.
Anaangalia ule mchezo. Mchina kuna mtu mmoja akaja ana chepe. Bana, alipokuja ile chepe, mimi akanipiga nikageuka, Mungu siasimani kuangalia hivi chepe mimi nikalikamata mkononi. Sasa mimi nikawa kama silaha yangu pale. Tukaanza sasa kupigana na wale jamaa.
Kipindi hicho nyuma ulikuwa hakuna magari mengine yanaingia.
Nyuma ashaingia huko tena naondoka, yaani anapita njia nyingine tena huko ambayo ya mchapuko. Mimi sasa kweli niko peke yangu na wale jamaa tu. Basi katika kupigana pigana kupigana pigana, Mchina avona vile anazidi wale jamaa na wazidi nguvu, sasa mimi nishakamata ile chepe. Ushaona bana, mimi najua kuitumia ile chepe kwa sababu sisi huwa tunacheza cheza mazoezi katika tulipata muda mazoezi tunafanya muhimu.
Huko huko.
Huko huko hata hapa hata vifaa vya mazoezi vyote vipo. Ushaona bana. Basi ye bana, Mchina avona vile akapiga simu sasa polisi wa Isoka. Polisi wa Isoka walipokuja pale, bana, mimi nasikia defender imekuja pale, mara wakanikamata wakanifunga mikono nyuma, wakaanza jamaa kunipiga. Wakanipiga, wakanipiga, wakanipiga.
Kipindi hicho gari umezima, unafungua umeweka mfukoni.
Lazima nafungua kila kitu vote viko pale pale. Ushaona, sijachukua funguo kuondoka nayo wala nini, unaona bana. Basi tumekaa bana, nimepelekwa kituo cha polisi kule, kituo cha polisi nimepelekwa kule, ya jamaa wakaanza kunipiga, kwa nini nimeingia kule? Nikawaelezea elezea sikuwepo. Bana, kwa nini wewe
Kipindi hicho gari uliacha na kuna kituo cha polisi au ulienda wote?
bana, mimi nishachukua defender pale, gari nishachukua kule, sijui kinachoendelea kule. Lakini gari inakopa tani 32. Ushaona bana. Basi bana, tumepigwa huku na huku, wakaniingiza ndani selo yao, wakanioji, kunioji na wakazidi kunipiga. Siku ya kwanza.
Nilipopiga ni nani sasa?
Wale askari wa Zambia sasa. Bana.
Huku akidai kwamba shida nini?
Shida kwa nini nimewapiga wa Zambia wenzao? Ushaona bana.
Wanaongea Kiswahili lakini.
Kiswahili wanaongea bana. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu wa China wakaja kule bana. Kumbe wale China walikuwa washapiga simu katika ofisi yangu. Ile gari sina namba za ofisi pale. Walikuwa washapiga simu kule Dar es Salaam.
Wapiga simu Dar es Salaam wakaambia tuna agent wetu na Konde, ngoja tumpigie. Wampigie agent wetu na Konde, wakaongea naye. Kuongea naye bwana, walivyoongea naye agent wetu akasema bwana, hapa inatakiwa hela ilipwe. Kwa sababu barabara ushafanya uharibifu wa barabara.
Sasa uharibifu gani na wewe kama unapita? Uharibifu gani?
Uharibifu wa barabara anasema lami nimetumia ile lami iliyofunguliwa kule ambaye ilikuwa ichapukishie kule, ambaye mimi ni service road nimalizie kulipita kule. Lakini kwa bahati nimekuja mpaka huko ile lami mpya ndio nasema nimeharibu. Ushabana. Basi huku na huku bwana, nikapigwa simu wakatuma hela. Hela walituma kama ni la walisema ni milioni kwa cha milioni 3 ambaye sasa na laki 3 au 6 hivi. Ushaona bana. Basi kuna huku nikatoka mimi, wakatuma pale tayari, wakaja Wachina wakanichukua wakanipeleka kwenye kambi yao, wakanilaza tena siku ya pili kwenye kambi yao.
Hii kambi ya China ikoje?
Kambi ya China ni iko kama yadi ambayo magari yao yanalala mule, matrekta yanalala mule, ushaona bana, mavijiko yote yanalala mule. Lakini tena kuna kiselo kimetengenezwa kwa watu kama sisi yani, ambayo
Yaani kwamba walikuwa wasumbufu hao.
ushaona bana. Kuna kiselo pale, wakaenda kantia tena kwenye kiselo.
Kasi ngapi?
Pale nikakaa siku ya kwanza, siku moja tu pale nimekaa kwa sababu kuna washatuma hela tayari kule. Akaja mchina akamwambia bwana
Lakini siku ile kuishaisha polisi.
kule polisi hajakuisha, polisi wale wale kuja kumchukua baada ya kusema bwana huyu mtu wetu mnamchukua tayari kushamaliza naye.
Wenyewe ukiweka.
Kwa hiyo sasa wale wakanipeleka kwenye chumba chao, na maana polisi ishaisha, Wachina washasema kule polisi mambo polisi washamaliza nao. Kwa hiyo sasa mimi niko tena katika hukumu ya wale Wachina wao. Ushaona bwana. Basi pale nikakaa siku ya kwanza, kwa siku moja tu, usiku mmoja nimekaa, asubuhi yake wakaniuliza bwana nataka chai, nikamwambia hapana, mimi sitaki chai kwa sababu najisikia vibaya. Ushaona bana. Vipi unajisikia vibaya vipi? Nikamwambia nasikia kichwa kinaniuma. Eh bana, kamba naomba dawa tu za kichwa, nikapewa dawa za kichwa pale nikameza nikalala. Eh bana, asubuhi yake eh bana akaambia basi wewe lala mpaka asubuhi, kuna gari itakuja tutaenda kwenye gari yako. Gari yako iko salama tu, anaambia haina shida yoyote. Na utaenda utakagua kila kitu, utatuambia kitu gani kimepungua. Nikamwambia oh sawa. Kwa hiyo asubuhi ikaja Nissan pale, Nissan Bluebird ambayo ilikuwa na double cabin. Nikaingia mimi pale na wale China, yule Mchina mmoja akanigea maji, akanigea na juisi, akanigea na kimkate. Akaambia twende kwenye gari yako. Kaenda pale kwenye gari yangu, akaambia kagua gari yako. Gari yangu nikaikagua kweli mzigo uko vile vile, uko safi. Ushabana, kila kitu chote kiko safi. Baadaye hapo akaambia funguo zako zi hapo, nikachukua funguo zangu, eh bana. Akaambia akanipa karatasi ya kusaini. Niambia ndiko imeandikwa Kichina karatasi. Akaambia saini hapa.
Na wewe hujui Kichina.
Mimi sijui Kichina. Akaambia saini hapa ili ndio uondoke. Nikamwambia, nikaangalia karatasi nikawa imeandikwa Kichina. Mimi bila kuhofu kwa sababu nilikuwa najua sana nataka niondoke na mimi nishakaa Kongo miezi 3 ndio narudi. Nikaisaini karatasi nikaondoka zangu. Narudi zangu kufika
Kipindi hicho mawasiliano na bosi wako yapo, yaani mnawasiliana kwenye simu kinachoendelea.
inawasiliana kwenye simu inachoendelea, naona bana. Hakika bahati mbaya au nzuri nifika Tunduma Saboda pale nikaanza kuugua. Pale tuna mpango tukitoka pale huwa tunaingiaga sheli kuomba mafuta ambayo yale ya ziada kutoka Dar es Salaam kwenda kutoka Tunduma pale kwenda Dar es Salaam. Usha bana. Nimeingia sheli nipanga foleni pale, ile foleni ilichukua siku moja na vile vile, na hii ni changamoto vile vile. Kwa sababu haya mafuta tunayopewa ya kusema kachukueni mafuta ya oda, utakuta oda yako ipo, sometimes oda hamna, mnapanga foleni. Kwa hiyo mimi nipanga foleni na kuingia kwenye mashine kukaa kwenye oda na homa ikanipitia pale pale, nikawa serious kitu kinachoendelea. Nimelala pale natetemeka baridi, bwana kaja asubuhi mama mmoja anauza uji. Bwana mama kuuza uji ananiamsha mimi nataka uji, nikamwambia mama mimi sitaki uji. Bwana isipokuwa naomba nipelekee bajaji inipeleke hospitali kwa sababu naumwa. Kweli gari nikaloki, nikafungua nikaloki pale, bajaji ikaja, nikaenda hospitali ya bajaji ambaye ananijua. Kwenda kule mimi nikapigwa dipo ya kwanza, dipo ya pili, dipo ya tatu, nikaanza kupigia ofisini, nikapigia ofisi zangu, akaja akaniona. Bwana, nilipotoka pale nikarudi tena kwenye gari yangu. Kurudi pale kina dada wa sheli pale anashangaa, hii gari mbona siku tatu iko hapa? Ina tatizo gani? Nikamwambia mimi niko naumwa. Kwa nini usitoe taarifa kutuambia kwa sisi unaumwa? Bwana, hii gari tukamkabidhi mtoto. Nikamwambia mimi mwenyewe kwa sijijui. Usha bwana, nilikuwa sijijui kwa sababu malaria kwa inishanichukua sana. Kwa hiyo kwa malaria pale ilikuwa malaria nilikuwa nayo, lakini kutokana na kile kipigo malaria iliongezeka. Usha bwana.
Walikupiga sana sasa maeneo gani?
Sasa wanipiga maeneo ya tumboni, wanipiga maeneo ya tumboni kwa sababu wale wa Zambia kukamata wanakufunga kamba hivi. Alafu wanafunga kwenye gogo kama hiki hapa. Kwa hiyo hapo furukuti.
Na ulifungwa hivyo.
Yao. Na mimi walinipiga hiyo, wanipiga hivi. Ushaona bana.
Yaani hiyo kwamba ni adhabu yao ndio staili hiyo.
Adhabu yao hiyo hapo hiyo. Siku nyingine wanaweza kukufungia tu hata kitu hivyo kwa kuchukua ile expel kwa kupulizia expel. Ushaona bana. Mradi tu wewe mpoteze fahamu.
Sisi wewe umesema na wewe mambo naweza kidogo umepiga piga.
Ushafungwa mpingu sasa, pingu unajua pingu? Pingu ni chuma, ushafungwa pale unafanyaje? Kongo sasa kule, unapotoka kule Kongo ndio usharuhusiwa kwa mfano. Unaondoka na ile boda na gari yako mwenyewe, ushapewa dokumenti zako unaondoka.
Kuna watoto wa omba omba, sio omba omba, watoto wanachukua ni lazima hela, lazima utoe hela.
Kwa nini?
Basi tu
Wanakuwaga kwenye makundi au?
wanakuwa makundi, wanakuja ninginia kwenye kioo, na usipompa hela anaweza kuvunja kioo. Anakuvunja kabisa kioo. Kwa hiyo unakopa mtu unampa ina change.
Shilingi ngapi?
Unaweza kumpa faranga 1000, faranga 2000.
Na wewe unakuwa ushazi change kabisa wakati unatoka.
Yeah, usha change kabisa. Usha change kabisa kwa sababu washajulikana kabisa bwana, washajulikana kabisa.
Yaani washajulikana kwamba ukija pale moto.
Na watoto wale wakikufanyia fujo ukaenda kuwashtaki, wale wazao wa Kongo wakwambia wao sio watoto wenu hao, watoto madereva hao. Bwana. Sasa unakuta sio kitu sio kama mtoto madereva, mtoto dereva ndio amfanyie fujo dereva. Wakati ni mtoto.
Shawahi kutokea kwamba kukuvunjia kioo?
Mimi haija kutokea, lakini mwenzangu ashakumtokea kioo, kashavunjwa kioo. Tena sio mara moja, hata mara mbili nafikiri.
Maana yake alikuwa mkaidi kutoa hela.
Mkaidi kutoa hela. Nikamwambia bwana, wapi hizo hela? Kwani 1000 kitu gani bwana? Bwana, hivi kutoa 1000 na kuhatarisha uhai wako ni kipi bora?
Unapita wakati gani pale kwenye boda huo? Ni kwa usiku au mchana?
Boda unaweza unapita mchana asubuhi, lakini usiku sana sana sio sana. Usiku sio sana. Usiku mtu kwanza huwezi kutembea gari upande wa Kongo.
Wao mbombo naona ni kuna sura mpya ambazo zinakuja au ndo wale wale?
Hapana, ni sura zile za zamani zote, zile sura zile zile tu. Ni sura zile zile, wengine mpaka wanabadilisha, wengine waliwahi kupigwa risasi wakafa, washawahi kumpiga dereva, akafa dereva kwa sababu ya kuomba hela tu hivyo hivyo, washawahi
Wao wanamiliki na bastola tena.
Hapana, amiliki bastola, wale amiliki mavisu, unaona bana, visu wanamiliki visu, wanamiliki mamawe, ushaona bana.
Unasema unapiga risasi.
Alafu sasa kitu kikubwa sheria sisi inatubana kule. Sio kama hatuwezi kufanya fujo upande wa Kongo. Tunao uwezo kufanya fujo upande wa Kongo, lakini sheria inatubana.
Na bwaneje?
Wote nakwambia usifanye fujo katika nchi ya mwenzako. Ushaona bana.
Kwa hiyo usumbufu kuno ni mkubwa ni wale ambao kuwasumbua nini?
Ni wale wa omba omba, ushaona bana. Omba omba lazima dandie gari na lazima umpe hela. Ushaona bana. Na vinginevyo hapo unaweza kutesha uhai wako vile vile. Haya, kutoka hapo tena kuna mji mmoja unaitwa, kuna njia moja inaitwa pass nini bypass. Hiyo njia bypass hiyo nayo vile vile ina vurugu kishenzi sana. Ni njia ya vumbi, ni la road, lakini uruhusiwi kutembea mwendo mdogo mdogo. Muda wote unaweza kukatia pipe na wakachukua mzigo wote.
Anayechukua ni naye majambazi au
Wanachukua ni majambazi na Wakongo.
shawahi kutokea wewe au kwa tena?
Mimi haija kutokea, lakini wenzangu isha kutokea. Isha kutokea na tuna group yetu mara nyingi tunapata mikasa kama hii hapo. Bana, mtu tu unakuta unaweza labda unaweza ukaenda ukuta pikipiki imekuovertake. Ile pikipiki kapunguza mwendo, kapunguza mwendo mpaka kafika kwenye usawa wa gari yako. Unakuta karukia kakata pipe, na ukata pipe gari haiwezi kuondoka. Bana, na hasa hasa ukiwa peke yako. Kwa hiyo kule unatakiwa utembee convoy na moto moto kweli kweli. Ushaona? Kwa hiyo mikasa ni mingi sana. Nikikuelezea hapa mpaka kesho inaweza ikafika.
Na labda wao wanakuja wanavamia gari na wanakuja kuchukua hela au mzigo ambao umebeba.
Ushaona? Hapana, wale wanaweza kwanza kukuteka wewe mwenyewe. Anakuteka wewe mwenyewe, kama una hela utawapa, kama una dola atachukua. Cha pili atachukua ile kopa.
Sasa hakuna sehemu ambapo kuna ulinzi ambao unatakiwa weke ulinzi zaidi au kuitolea polisi.
Bwana, kwa Kongo yani, kwa Kongo kama utamwona polisi au mwanajeshi, useme si Tanzania mwanajeshi unaweza kusema umepata usalama. Ukimwona huyu nimesalimika nimepata usalama. Lakini kwa Kongo ukiona mwanajeshi ndio yani kama muona nyoka.
Kwa nini?
Mwanajeshi huyo anakutamani na mwanajeshi huyo anakufanyia dili yeye hapa achukue mzigo huo. Ushaona bwana? Kwa sababu kwanza mishahara yao wenzetu wanajeshi ni midogo. Alafu tena umepewa bunduki, unaambiwa wewe usishapewa bunduki. Kwa hiyo unaomba mshahara. Ina maana bunduki yake ndio ifanyie kazi. Kwa hiyo mwanajeshi huyo yeye mwenyewe kwanza anakutamani. Sio kama akupe msaada, sio kama jeshi la Tanzania sio akupa msaada na nini, lakini kule yeye anakutamani akutengezee dili ili apate hela. Na sio mwanajeshi tu, hata Mtanzania, hata Mkongo mwenyewe, mtu wote akiona. Unajua bwana, ukitema mate kidogo shida, ukikojoa kidogo shida. Ushaona? Kufanya fujo. Bwana, kufanya fujo katika nchi ya watu, sisi pasipoti inatubana. Na sio kwa Kongo tu, kwa nchi yote. Na ipo imeandikwa. Ushaona bwana. Cha pili, bwana, kule kukojoa, bwana, kukojoa kama kukojoa, bwana. Katika labda katika ile boda pale, uende chooni ukojoe. Sio kama huku sisi kunaona mtu anaenda kujisaidia kama pale, kachutama ajisaidia, kule kitu hamna. Kule kitu utatoa dola 200.
Vyoo vipo lakini?
Vyoo vipo lakini vya shida, bwana. Kwa sababu population ni kubwa ya watu, bwana, ambaye hawezi kumiliki vile vyoo. Vyoo utakuta labda vinne, dola katika boda utakuta vyoo vinne. Hasa upande wa Kongo, vyoo vinne mnakaa mnasubiriana. Ushaona bwana. Na upande wa Zambia, bwana, vile vile vyoo bado havitoshi, bwana. Kwa hiyo vyoo vinakuwa ni changamoto, ni shida sana. Utakuta mwingine ana magonjwa yake hawezi kujua matu ya UTI, ushaona bwana.
Hebu sasa hebu tuhadisie tukio lingine ambao ni yaani utakuja kulisahau.
Tunatoka Kongo mwaka juzi. Natoka Kongo, ujue njia kuanzia labda hapa Mbeya, kuanzia pale Makambako kwenda Mbeya kule, kwenda Tunduma. Ile sehemu ina milima mikubwa sana afu mirefu. Kuna mlima unaitwa Mlima Nyoka.
Kuna mlima unaitwa mlima Pipeline. Kuna mlima unaitwa Senjele. Hapo Senjele ndio mpaka sasa hivi umeshauchonga sasa kwa sababu ya diversion ili magari ya huko ya pande ya ze overtake na huko yapite huko. Mkasa unikuta mimi kutoka pale, bana, gari yangu ilikuwa ina jam. Hivyo jam mimi nikafungua nikaingia chini nikalegeza tairi zile maneno kama ili matatu. Sasa wakati nakuja nikasahau kumbe kama nili gari nililegeza just nilipunguza. Sasa wakati nashuka gari upepo ikawa inachanganya, bana, wakati asubuhi ndo nashuka na mlima huo Pipeline. Wakati nashuka sasa naona magari ya asubuhi yanapanda kwa sababu magari si yalilala chini huko ndio yanapanda na mengine ndio yanashuka. Mimi pale nishagiza yangu najua ina upepo vizuri fresh, lakini sasa mbona breki hazishiki? Na ulimia tena hauna tena parking nyingine labda usema utaenda kutegemea ili labda uadjust breki. Ile ngoma ndio inashuka tu taratibu. Kila nikanyaga breki taratibu inashuka. Pale Senjele kuna matrafiki yanakaga wawili asubuhi kusimamisha kabla hawajachonga diversion kwamba magari yapunguze. Mimi nasimamisha na trafiki naambia bwana gari mimi ishakataa. Namuonyesha mpaka mikono ishara. Ishakataa, mama kashika kichwa hivi. Ushaona? Mimi sasa nakwenda ile gari katikati kuna njia. Napita njia ile lakini nikaona kuna mtu mmoja anaweza akajamu hapa. Akaona labda mimi nafanya makusudi. Ile gari mimi nikaitoa pembeni nikakaa upande wa kushoto. Nikawa natembelea kwa msingi. Eh bwana, huku na msingi, huku na gari imekaa hivi. Na angalia gari nitupie wapi? Lakini sema kuitupa hakuna. Basi Mungu anisaidia tu. Ile gari imekwenda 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 inakwenda yani inatembea tairi moja ziko chini na tairi moja huko juu. Nitembea kama kilomita 2 au 3. Ushaona? Bahati jamani huku naona napiga. Bahati nikapanda ile bahati gari kageuka nikakata stendi hivi ikakaa kwenye barabara tena baada ya kupita jamaa ikawa imechanganya tena mwendo. Kwa sababu mbele tena hakuna mtu. Mimi nikasema yala ya alamu. Lakini huku naomba dua zangu. Ile gari ilitembea sasa kutoka pale ikatembea kama kilomita 10 ambayo mlima mrefu kishenzi yani. Eba. Sasa mbele tena umekwenda nimetembea nimetembea huku gari naipiga silencer kubwa sana kutaka kujaza ule upepo. Lakini kwa bahati ikajaa, baadaye nikaweka hai, eba nikawa napunguza gia moja moja. Eba, lakini nafika kule mbele mpaka gari inakuja simama tairi zinatoka moshi zote.
Mazingira unayonaje ya rushwa, kwa sababu tumezoea barabarani labda kila ukija kuna kutana rushwa rushwa rushwa. Mazingira unaonaje? Yaani kwetu huko na kwa nchi ya wenzetu ikoje?
Mazi. Hapana, kwa nchi ya kwetu kidogo rushwa sio sana. Sio sana, ila rushwa ilikuwa upande wa Zambia. Na rushwa ilikuwa upande wa Zambia kabla yule rais mpya hajaingia madarakani. Kuna rais alikuwa anaitwa Edgar Lungu huyo. Edgar Lungu ndio rushwa ilikuwa kubwa sana. Huwezi kutembea kilomita 200 bila kukuta beacon ambayo watu wanataka rushwa. Haijawaka mtu anataka rushwa. Eh bana. Ndani yani indicator ile pale haijawaka mtu anataka rushwa. Medigadi si imeviwa anataka rushwa. Medi flap imeharibika anataka rushwa. Ushabana. Lakini hapoingia HH, eh bana, kuna rais mmoja ameingia HH huyo. Huyo HH rushwa akatoa vile. Kwanza zile beacon zote akatoa. Akabakisha kama beli ya tatu tu. Naona bana. Kwa sababu beli ya tatu. Na wote wakawa wanatuheshimu sasa hivi wanaogopa. Ushaona bana. Kwa sababu ile HH yule mkuu wa polisi zamani alikuwa anamkamata sana kwa sababu yeye katoka katika chama cha upinzani. Kwa hiyo akamkamata kamata sana, baadaye akamwambia wewe ukichukua urais ujizuru mwenyewe. Na kweli bwana alipochukua urais HH jamaa kweli mkuu wa polisi akatoka mwenyewe akajizuru. Changamoto ilikopo ni kubwa. Kwanza changamoto kwanza mishahara, hatuna mikataba ile ya kudumu. Unaweza ukapewa mikataba afu mikataba yenyewe sio fake kwa sababu mikataba inatakiwa ina wakili. Kwa hiyo sisi Watanzania kama Watanzania madereva magari makubwa tunafanya kazi, hatuna mikataba ile rasmi kabisa ambayo huu mkataba ambayo umehakikiwa na mwanasheria. Hiyo kitu si hatuna. Mashaba. Kwa sababu leo unaweza kusema mimi niende katika kampuni sifanye kazi kampuni hapa, akaja dereva mwenzako akachukua zile na ile kataa. Kwa hiyo kwanza mishahara iwe sahihi na mikataba iwe sahihi. Ushaona bana. Wakati Mwalimu Magufuli anafariki alisema atafuatilia jambo, ushaona bana, jambo la madereva magari makubwa. Lakini alipofariki yule bwana hakuna tena mwingine kusimamia. Tuna vyama karibuni vitatu vinne vya madereva. Ushaona, na vyama vyote vinakingana kwa sababu masuala huyu akisema hivi, huyu akisema hivi, huyu anasema hivi, anasema hivi. Labda sijajua katika labda uchaguzi utakuja, labda mama ataangalia ipi cha kufanya, lakini kwa kweli tulipewa ahadi hewa tu. Mpaka sasa hivi tuna mikataba. Mimi mkataba wangu kuonyesha wewe sidhani kwa tusema huu ni mkataba au ni nini. Kwa sio ni mimi tu. Unaona?
Unalipwa kabla au baada ya kule huko?
Ule unalipwa, yani ukipata kwa mkataba, unalipa muda marriage ya kwenda safari. Bana, unaweza ukapewa labda 700,000 kwende Kongo. Sasa Kongo utakaa kule miezi mitatu, nyumbani utiacha.
Kula kila kitu
Hiyo kula kila kitu hiyo hiyo, bwana. Kula ni kila kitu hiyo.
kwenye gari.
Unga na sukari na majani chai, Kila kitu na unaenda vacha nyumbani, kutoka nyumbani ndio inakuwa ndani.
Unapika muda gani sasa kwa sababu muda wote
Huwezi kukaa muda wote ndani ya gari unafika, kwa sababu unatembea gari labda unaweza kutembea masaa ngapi? Masaa 12 kuanzia asubuhi mpaka saa 12 gari inatakiwa ipaki. Kwa hiyo jiko lako unapika, unakula, unatembea.
konde na jiko la gesi.
Sio moja. Unatembea na jiko la gesi, unatembea na jiko la mkaa. Na gunia la mkaa lipo nje.
Sasa mkaa unapiga muda gani mpaka uje chukua mkaa uwashe ufanye nini?
Kule unapoenda migodini, unafika mgodini kule unaweza kukaa labda kusubiri dokumenti au nani pale boda kusubiri boda, kusubiri labda dokumenti vile vile. Pia unaona kwa sababu kwa nini tumie gesi? Unashusha jiko la mkaa pale unapika, kwa sababu kuna maharage pale, maharage sio kupikia kwenye gesi. Kuna maharage utapika, kuna ubwabwa utapika, ushaona bana, mtakao unakula. Na vile unapika ili ubalance ile, maintain ile ila yako. Kwa sababu sio utaenda kula hotelini ila yako itasheleza, kwa sababu kuna hoteli zingine kule Zambia, sababu wenzetu kule hawachagui vyakula. Kule utakuta nyani analiwa, utakuta choka nyani chatu analiwa. Chavi chavi utakuta ndio kama dagaa. Sisi huku tuna dagaa ya Mwanza, tuna dagaa kauzu na nini, lakini Zambia wana chavi chavi fulani, chavi chavi fulani, chavi fulani, ndio kama kule dagaa fulani.
Chavi hao huku naona na wanakula.
Hawa unaona wewe wanakula hawa. Ushaona bana. Sasa utakuta huwezi mimi kusema kwa nini nikanunue chakula sehemu fulani pale wakati sijajua kapika kitu gani.
Hujawahi kuonja kile chavi chavi?
Sijawahi kuonja.
Hujawahi kufikiria?
Wala sijawahi kufikiria na wala sifikirii. Unaona? Na wala sifikirii. Kuna kipindi unaweza kuwa peke yako, kuna kipindi unaweza kuwa na mwenzako ambaye ni taniboi wako. Kwa sababu kuna kipindi kabla corona haijaingia tulikuwa na taniboi. Lakini kikwazo tena kikaja baada ya corona, akasema lazima usiwe na taniboi, utembee peke yako.
Kwa nini?
Eh bana. Basi wenyewe maamuzi yao au
Kwani wakati wa kushusha mzigo mnafanyaje? Yaani unakuwa mwenyewe ndio unatoka unashusha au wala hakuna ambao unapelekea mzigo ndio wanashusha?
hapana, wale unapelekea mzigo wenyewe ndio wanashusha, kwa sababu unapofika pale mgodini bana, anaweza akaja mtu akafungua turubai, kwa sababu unajua umefunga beti. Mtu akaja akafungua turubai, akakunja turubai, bana, ukaenda ukapanga kuweka gari pale, inakuja forklift inashusha ule mzigo, inashusha, inashusha mzigo, unachukua document ambayo delivery note inaitwa, bana, unapeleka ambayo mzigo ushakamilika, wale wana send delivery note yako, wanakupa delivery note yako. Kuna maharage utapika, kuna ubwabwa utapika, ushaona bana, mtakao unakula. Na vile unapika ili ubalance ile, maintain ile ila yako. Kwa sababu sio utaenda kula hotelini ila yako itasheleza, kwa sababu kuna hoteli zingine kule Zambia, sababu wenzetu kule hawachagui vyakula. Kule utakuta nyani analiwa, utakuta choka nyani chatu analiwa. Chavi chavi utakuta ndio kama dagaa. Sisi huku tuna dagaa ya Mwanza, tuna dagaa kauzu na nini, lakini Zambia wana chavi chavi fulani, chavi chavi fulani, chavi fulani, ndio kama kule dagaa fulani.
Chavi hao huku naona na wanakula.
Hawa unaona wewe wanakula hawa. Ushaona bana. Sasa utakuta huwezi mimi kusema kwa nini nikanunue chakula sehemu fulani pale wakati sijajua kapika kitu gani.
Hujawahi kuonja kile chavi chavi?
Sijawahi kuonja.
Hujawahi kufikiria?
Wala sijawahi kufikiria na wala sifikirii. Vikwazo vilivyokuwepo, tufanye labda unaenda kupakia mzigo, ushaona bana, alafu unaambiwa tena usubiri dokumenti. Ushaona? Ningependelea kwanza ile ianze kutoka dokumenti kabla ya mzigo. Ushaona bana, unachukua dokumenti yako, unapakia mzigo, ushachukua hela yako unaondoka. Lakini unaweza kupakia, unapakia mzigo alafu unaambiwa subiri dokumenti. Ushapakia dokumenti tena mwingine yule anakuletea hela, atakupa hela kidogo. Atakwambia nenda, hela nyingine nitakutumia sehemu fulani. Wakati mimi na majukumu yangu. Ile hela nishaipangia kitu fulani. Ukitoa changu ukiwaambia kwa nini mnanipa kama hizi hapa, nakwambia hiyo hela sio ya kuacha nyumbani, hiyo ni safari. Sasa naendaje safari nyumbani, familia yangu naiacha vipi? Kwa hiyo ni changamoto na hiyo vile vile haiko sawa.
Mimi nataka nifahamu hivi mnaosafiri nyinyi mnaenda huko nje. Unakuwa peke yako?
Kuna kipindi unaweza kuwa peke yako, kuna kipindi unaweza kuwa na mwenzako ambaye ni taniboi wako. Kwa sababu kuna kipindi kabla corona haijaingia tulikuwa na taniboi. Lakini kikwazo tena kikaja baada ya corona, akasema lazima usiwe na taniboi, utembee peke yako.
Kwa nini?
Eh bana. Basi wenyewe maamuzi yao au
Kwani wakati wa kushusha mzigo mnafanyaje? Yaani unakuwa mwenyewe ndio unatoka unashusha au wala hakuna ambao unapelekea mzigo ndio wanashusha?
hapana, wale unapelekea mzigo wenyewe ndio wanashusha, kwa sababu unapofika pale mgodini bana, anaweza akaja mtu akafungua turubai, kwa sababu unajua umefunga beti. Mtu akaja akafungua turubai, akakunja turubai, bana, ukaenda ukapanga kuweka gari pale, inakuja forklift inashusha ule mzigo, inashusha, inashusha mzigo, unachukua document ambayo delivery note inaitwa, bana, unapeleka ambayo mzigo ushakamilika, wale wana send delivery note yako, wanakupa delivery note yako ambayo inakuja huku sababu ya malipo.
KM Online TV.